Na mtazamaji, tukisonga mbele na taarifa nyingine kwamba mbunge wa Mukurweini John Kaguchia alikamatwa hapo mapema leo na maafisa wa DCI asubuhi baada ya kukesha katika jengo la Royal Media Services alikokuwa amebaki amesalia kufuatia kipindi cha mahojiano kwa runinga ya Inooro, ambapo mbunge huyo alidai maafisa walikuwa wamezingira jengo hilo na pia wakisubiri kumkamata. Baada ya kutoka nje ya jengo hilo, basi alitiwa mbaroni na kupelekwa kwa mahojiano huko DCI. Kukamata kwake kunahusishwa na uchunguzi kuhusu matamshi aliyodaiwa kuyatoa katika mkutano wa kisiasa uliofanyika Kieni, kaunti ya Nyeri.
Niseme kutoka jana usiku, wakati Mheshimiwa Kaguchia alikuwa kule kwa Royal Media Services, ndipo polisi walienda wakazingira ile jengo na wakasema wanamtaka. Amekaa hapo mpaka asubuhi. Wale walikuwa pale jana hawakuwa na uniform. Leo yeye mwenyewe amejipeleka kwa polisi ambao walimkujia na akaletwa hapa majengo makubwa, maofisi makubwa ya DCI. Kulingana na kipengele 49 ya katiba yetu, anafaa kuwa ako na wakili wake na anakiandika statement yuko pale. Mheshimiwa Njiru na Mheshimiwa Muriu wako ndani, lakini wamefungiwa reception, hawajamfikia. Nimeongea na yeye akasema mpaka sasa hajaandika statement, ni kukaa tu, hakuna chochote kinaendelea. Wanasema wanangoja hoja kutoka juu. Niseme ya kwamba hile jambo inaendelea si jambo ya kawaida. Yeye yale amesema, anasemekana amesema ni mambo ambayo hata kisheria hayafai, na hata kama ni jambo lolote ingefanyika amekuwa ameenda kwa NCIC. Niseme ya kwamba Duale amesema mambo baya zaidi kuliko haya. Hassan Omar amefanya mambo zaidi, amesema maneno mbaya zaidi kuliko haya. Ndio hii maneno yaendelee na yaende sambamba na sheria ifanyike. Mheshimiwa Duale pia akamatwe. Subaru zimuendee pale Afya House, au Hassan Omar aendewe pale UDA House, waletwe hapa, watu wapelekwe kotini, ndio hata Kenya ionekane kuna haki. Hilo inaendelea sasa sio haki. Hakuna sheria inawahusu DCI hapa. Kama kuna chochote ni NCIC. Na mimi nikiangalia hayo maneno yote ni maneno ya kawaida. Kwa hivyo ndio sheria iweze kufanyika, ifanyike kwa kila mtu na haki itendeke kwa kila mtu.
Kwenye mlango wao wametukataza kuingia kama wabunge. Sisi ni marafiki wa Kaguchia na sisi tunafanya kazi na Kaguchia, na wametukataza kuingia ndani. Na ninasema kwa rais na Murkomen, hii tabia ya kutumia idara za usalama kuweza kufanya siasa haitawezekana. Na kama ni Ol Kalou imewakasirisha, sio lazima mshike Kaguchia. Sisi hatujui makosa Kaguchia amefanya, na yeye mwenyewe askari ambaye amekuja kumshika OCS wa pale Kilimani hajamueleza sababu.